Jemo na yeye na utu tumutu have a look. Angalia.
Huu ni mwingine.
Haka ni kengine. Anatubadilisha tu hivi tu hivi tu, unajua akikareta lazima update kwa status.
Yaani kila siku na kengine, kila siku kengine.
Yeah, wewe ule anakuaga fireman, ule akuagi mchezo.
Najiulizaga ataoa lini?
Ate kuoa, ule si wa kuoa. Aoe apeleke wapi? Ule si wa kuoa. Ule akioa bibi atapotea next day.
Mimi sioni akioa.
Ah, Kinyanjui.
Ah, mzuri sana.
Ni aje? Uko fiti?
Yes, kwaja hapa tuna sanitize.
Karibu customer.
Vipi madhe? Uko sawa?
Kabisa.
Niko na guest of honor.
Guest of honor.
Unanielewa?
Uh-huh.
Special guest.
Special guest.
Sawa. Kwa hivyo nataka fruits zenye ni fresh.
Okay.
Avocado ngapi?
Avocado mbili.
Mandizi, maembe.
Mwekee hapa. Kwanza hey, hizo melon ni
Alafu hapa apples.
Okay.
fresh.
Madhe, jana melon nimetumia in preparation for my guest.
Eh.
Oh, preparation eh.
Ay, ay, ay. Hiyo ni nzuri.
Avocado mbili zitatosha.
Sawa, avocado mbili.
Mtu yangu nimesema mbili.
Na sasa si mimi nikufungie tu boga.
Ah, madhe, leo si siku ya mboga. Leo ni siku ya fruits.
Oh.
Leo ni fruits day.
Fruits day.
Sawa?
Okay.
Sawa sawa.
Sina lipa na simu.
Lipa na simu.
Weka tu kwa namba yangu.
Yes.
Ah, iko sawa.
Tukikuona sisi huwa tunafurahi kabisa.
Hata mimi nikiwaona najua maguest wangu wanatufurahia.
Ndio.
Asante.
Let me call you.
Karibu sana customer.
Asante.
Kabla tufanye kitu hapa lazima tu sanitize. Karibu sana. Sasa unataka nikuuzie nini madam?
Nataka fruits.
Fruits. Fruits ni mingi.
Grapes unauzaje?
Grapes ni 250 customer.
Nataka grapes. Apple unauzaje? Apple unauzaje?
Apple ni 30 tu.
Nifungie apples nne, grapes na watermelon. Hizi watermelon zinakaa fresh.
Ni fresh.
Ni
Nifungie watermelon.
Ni fresh sana.
flat sana. Yes.
Niharakishie na ngojewa.
Haina shida.
Sawa.
Na madam, unakaa very familiar. Kwa tu hatujaionana mahali.
Nifungie.
Okay.
Wewe si wa huku?
Mimi si wa huku.
Sura za huku tunazijua. Huku tunazijua.
Tunazielewa sana.
Madam, si nikufungie tu boga.
Sawa. Aki leo mama, hapana. Si leo, nitakupromote siku ingine.
I think nimemkumbuka. Si unaenda kuona Jemo?
Si Jemo ni boyfriend yangu.
Ay.
Mama Wambo, mwambie.
Mwambie.
Wacha nikwambie msichana mrembo, mrembo.
Wacha uambiwe.
Mwambie.
Mimi niko na msichana kama wewe. Wangu anaitwa Wambo. Na mimi namshugaga hivi. Na mimi nakwambia ukweli. Eh?
Mwambie.
Jemo anakuaga na wasichana leo, kesho, jana, juzi, kila siku sana na huyo kijana unagusaguswa, unagusaguswa, unawachwa, unatolewa, unatupwa.
Ndio. Yes.
Sikia, tunakusaidia tu, sio roho mbaya.
47 counties zote amepitia.
Sasa ukigusaguswa hivi na kwanza Jemo atakurarua hivi.
Oh.
Hebu acha nini na mimi?
Umeacha matunda.
Ameenda.
Unaniita babe leo, babe wa jana ako wapi? Umekuwa ukileta wasichana kwa hii nyumba, mbona unadhania sijui?
Kwani wewe umekuja kwa hii nyumba na how many versions? Because wewe ndio tu unakujanga huku. 10 minutes umetoa wapi wazimu?
Mimi si wazimu, unajua kile nasema, najua umekuwa ukinicheza. Umekuwa ukinicheza Jemo, unanidanganya hauko na umekuwa kwa hii nyumba the whole of last week. Unaleta wasichana.
Leo ameponyokwa.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get
Mama Wambo. Mama Wambo.
Ii?
Wambo ako wapi leo?
We Kinyanjui, sitaki hiyo mambo yako mingi.
Hata sio baba yangu. Hapa kuna ubomozi inaendelea. Jiangalilie. Acha update status Jemo.
Mama Wambo, si hapa ni kwako.
Huyu ni Wambui na Jemo.
Iligulwa.
Wangu.
Many unbearable hours later.
Si ndio?
A relationship
As in kujuana, si kujuana na mtu ni relationship.
ni sawa basi.
Na leo nikiamka nilijua lazima nitapatana na mtu kaa wewe. Niliamka na raha ingine jo, ilikuwa mob, alafu kanamba kako hivi unaweza nisaidia nako ndio pia next time nikienda town nakwambia nini tunapatana tunabadilisha.
KINYANJUI. KINYANJUI.
Ndio.
Unakumbuka ile matatu ya nani? Msichana alikaa na mzee mwingine hapo.
Aha.
Mzee akamuomba namba. Msichana alipeana namba.
After 2 days akakuwa kidnapped.
Eh. Haya ya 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 ya.
Wiki mzima.
Na unajua nilisikia hiyo mambo.
Wiki mzima.
Nilikuwa tu nafikiria ni hii mambo ya watu kuwa pale kwa stage, maneno hai make sense.
Hiyo ilikuwa ni ile KBT.
Ile ya Gashero.
Eh.
Haya.
Haya, hata ingine zile matatu za pale chini.
Eh. Eh.
Msichana tu ameingia kwa matatu akapeana namba.
Okay. Eh.
Kidogo kidogo nasikia amefungwa na makamba.
Okay.
Siku ngapi?
Siku 3.
Eh.
Na hii unajua jamaa, hii barabara yetu siku hizi imekuwa very dangerous.
Eh.
Unajua hata bado nilisikia ati mwingine alifanya hivyo hivyo tu bado akapewa lift.
Eh. Eh.
Kidogo kidogo. Nasikia ati alipatikana kama amenyongwa.
Eh. Hii mambo ni serious.
Wow, very serious.
We, makanga, hebu nishukishe hapa.
Nakushukisha kwa nini? Si umesema unaenda town?
Nishukishe, sitaki kwenda na hii gari.
KINYANJUI.
Unashuka aje hapa na hakuna stage?
Nataka kwenda na gari ingine. Hapana, nishukisheni.
Amelipa huyu.
Bado hebu kwanza leta pesa, unasema ushuke na hata hujalipa.
Ai, kwani nitakulipa na unishukishe, nishukishe bana.
Leta pesa. Ah.
Amekupatia pesa?
Ameleta eh.
Nishukishe.
Eh, sasa
Niweke hapa.
Shukisha hapa.
ndio.
Eh.
Ai.
Kwani mnafikiria hii ndio gari peke yake? Endeni huko.
Na wacha kugonganisha mlango wewe.
Hapana, enda.
Kwenda huko.
Nini, endeni huko.
Ah, bure kabisa.
Kwenda huko, hii sio gari peke yake.
Unajua utu tumutu tunajifanyaga na utu tukoti ni makonman.
Aha. Hao wote very dangerous people.
Si unatujua?
Natujua.
Avae hiyo kakoti, tuviatu ni sharpshooter, simu umeona ako na bili.
Hey. Anyoi ndevu.
Eh, wasichana lazima mjichuke.
Eh. Hao ni watu very dangerous.
Huyo kama huyo singekubali achukue namba yako. Tunamjua hiyo ndio tabia yake. Si unaendaka kila siku asubuhi?
Eh, naenda kila siku.
Eh, KINYANJUI aweke namba yake hapa.
Eh? Eh, aweke hapo.
Kila siku tukienda asubuhi tunampigia.
Eh. Haina shida.
Eh, weka hapo. KINYANJUI si ndio?
Eh, aweke hapo.
Ndio unampigia asubuhi.
Eh, hapo unajua hapa dereva na makanga ni safe.
Eh.
Hapa hakuna kufa dereva kufa makanga.
Sasa.
Eh.
Ni mkora.
Ah, vijana. Eh, mkora kabisa.
Mkora ule.
Na makoti za harusi.
Eh, ule ni mkora ule.
Eh, madam, leta yako hapo mbele.
KINYANJUI wachana na hiyo.
Eh.
Eh, hiyo leo unikate.
Okay, sawa sawa.
Sawa madam.
Asante.
Tomorrow.
Oya, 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 KINYASH.
Yes.
Wewe unataka kuniepa?
Ah, hapana, siku ni kitu nimekumbuka nimesahau kwa nyumba.
Wacha zako. Unaniona alafu unataka kuniepa, si ndio?
Nikurudia, nilikuwa narudia. Kwa nini sasa nikuhepe?
Eh? Yaani ukishaniona ndo nakumbuka kuna tunafaa kurudia kwa nyumba.
Ni kitu nakwambia venye nakwambia ni kitu nimesahau.
Haya, kitu ya kwanza KINYASH, nimekupigia simu, angalia tu hizi ma miss call.
Eh. Eh.
Hizi zote. KINYASH, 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 KINYASH. Nakupigia simu, simu yako tu iko busy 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 busy.
Eh. Ni machuguli mingi. Ukiona simu yangu iko busy, ni masimu napigiwa kwa wiki.
Imebidi mpaka nitoke tu home, hata nione kwa nakuja kwako. Alafu ukinicheki hapo nataka kunipigia U-turn.
Ulikuwa unakuja kwangu?
Eh, niwe nakuja kwako.
Hey, hey.
So inakuaje? Unajua bado tunadaiana.
Oh, pesa yako.
Eh, nimekaa pabaya KINYASH.
Lakini si pesa yako nilicha kulipa.
Wewe KINYASH, acha mchezo bana, unasikia?
Hapana, nilikulipa one month.
Nilikupatia do, hujanipatia do mpaka saa hizi.
Eh.
Tangu hiyo time simu yangu hujaishika.
Sijakulipa?
Hujanilipa pesa yangu.
Ah, hapo basi lazima kuna kitu ilienda off.
Eh, hey.
Niko kabisa nafikiria nililipa, pole kwa hiyo. Ya, ah.
Wewe KINYASH, acha kujifanya, acha kunipima wewe. Unajua vizuri sana hujanipa do yangu.
Ah, sasa Steve tufanye hivi. Unajua si unajua kale kabiashara kangu kamakaa. Sasa kamekaa vibaya. Ukiona sijakulipa ni kabiashara, ni venye kabiashara kanakaa.
Ni KINYASH bana. Mimi niko pabaya, itabidi tu umenijenga bana.
Si kwa leo, tuseme si leo. Wewe nipatie another one week.
So kitu tutafanya, mimi wiki moja ina ngori. Mimi niko pabaya.
Yeah. Yes.
Wewe utanipatia tu itenje yako.
Hakuna
After one week kama utakuwa unipatia do, juu mimi yenyewe hakuna haja nikuje nikutafuta sikupati na kupigia simu ushiki. Itabidi tu unipe tu hii.
Steve, angalia hii radio hata hakuna haja uchukue sababu hata inaenda kwa fundi imeharibika.
Haina shida, wewe nipatie tu nikae nayo.
Hakuna haja sababu
Then after one week unipe do yangu. Juu mimi naamini niko pabaya KINYASH.
haitakusaidia radio.
Wewe nipatie tu nikae nayo KINYASH.
Ni sawa, fanya hivi. Ni nini Steve, naipeleka kwa Jairo.
Shylock. Kwani nimekuwa mbaya hivyo KINYASH?
Si unajua biashara yangu si ni venye nimekuambia sasa hii biashara imekaa vibaya na nataka kuboost kidogo biashara iamuke.
So ndio kupeleka kitu kwa Shylock ndio upate loan uboost nayo biashara.
Si unajua sasa biashara pia ikiwa chini customer hakuna. Ni.
Basi naka yako imekukalia sana.
Siku nzuri.
Na KINYASH. Si ungetry Zenka bana.
Ati nini?
Zenka hujui?
Hiyo ni nini?
Zenka hii app inapatia watu loan. Si ungejaribu?
Zenka inapatia watu loan ni nini hiyo?
Hujajaribu hiyo?
Ni nini?
Ai, wewe kuanga pia mjanja. Hizi vitu siulizange. Unajua ukipeleka kwa Shylock, hiyo ni hasara tu. Chukua simu yako. Uko na simu?
Okay. Simu iko.
Ingia, iko lakini ushikangi simu yangu, si ndio?
Ni imekuwa user busy, ni sawa tu.
Haya. Chukua simu, enda utafute Zenka app kwa Play Store.
Nitafuta kwa Play Store, okay?
Ukisha download kwa simu, Register, sign in alafu register. Eka details zako zote, alafu apply for a loan.
Oh.
Hiyo Zenka itakupatia loan unataka, uchukue boost nayo biashara yako ya makaa.
Ah, okay.
Itakuwa easier than kupeleka hii kitu kwa Shylock.
Kabisa kabisa. Haina shida, so hata wacha tu nirudi hivyo nyumbani nishughulikie.
Hiyo hata sasa tufanye, tuende na wewe.
Yes.
Ukishapata hiyo loan, mimi unipe zangu. Sio itakuwa sawa?
Haina shida.
Hapo ya kwa uzuri yako.
Unajua mimi ni mtu wa kulipa madeni.